Sunday Live.
Yo guys, welcome back kwenye Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV. I hope umeenjoy show ya Mbosso. So right about now tunapiga mastori kibao. Au sio? You guys mmeenjoy, si ndio?
Yes sir.
Yeah. Eh bana Mbosso, umeua sana mwanangu. Actually this is the first time.
Asante sana.
Hii ni mara ya kwanza wewe kuja kwenye Big Sunday Live katika season zote.
Yeah.
Leo ndo umekuja kwa mara ya kwanza. By the way, umetoka ile home nini, umekuja na ambulance, umekuja umekutana na daktari hapa, ukafika pia, afu baadaye moyo limeachiliwa, vibe ya audience umeiona jinsi ambavyo goma limeitika.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa.
Lakini kila ngoma ambayo ulikuwa ukiperform pia imekuwa ina vibe mwanzo mwisho.
Kabisa, kabisa.
Vibe hii unaizungumziaje kwenye Big Sunday Live first of all?
Kwanza nawashukuru sana, nawapenda sana. Sana sana sana. Kitendo cha kuimba wimbo wangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nyimbo zote, hii ni ishara ya upendo mkubwa sana kwangu. Maana yake mna support sana kazi.
Yeah.
Yeah, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Yaani hiyo ndio inawafanya na sisi tuwe na bidii ya kufanya kazi vizuri, kuandika nyimbo nzuri ili nanyi muweze kuzipenda.
Oh yeah.
Hii nalizungumza kutoka moyoni kabisa. Asanteni sana.
Oh yeah.
Yeah.
Talking about intro ambayo umeifanya leo, actually ni intro kali.
Yeah.
Toka tumefanya intros kali kwenye Big Sunday Live, intro yako ni kali sana.
Ndio.
Of course umechukuliwa na ambulance kutoka home mpaka umefika hapa, lakini pia wewe una tatizo la moyo.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Of course umetoa ngoma ya moyo, lakini katika maelezo yako hivi karibuni actually kwenye Fresh Weekend on Wasafi FM ulizungumzia una tatizo la moyo.
Yeah.
Lakini tuliwahi kufanya pia interview kwenye The Switch, una tatizo lile pia la kutetemeka sometimes. Lakini la moyo tulikuwa tulijui baada ya ngoma ya moyo kutoka. Ni true story.
Hakuna uhusiano wote, sorry. Hakuna uhusiano wote wa maradhi yangu na wimbo niliotoa. Wimbo nilikuwa nimeutoa tu kwa sababu nilikuwa na vibe. Kuna clip moja nilikuwa naiangalia, sio vizuri kuizungumzia hapa. Nilikuwa naiangalia, nilikuwa namuona mtu anaongea, anazungumzia moyo. Nilipenda sana the way yeye anavyozungumzia. Nikaona kumbe ninaweza nikaandika wimbo unaotokana ikawa mada ni moyo. Lakini ili uwe tofauti, kwa nini nisijaribu kwenye hii muziki ya mapiano? Sababu wengi wao najua pengine hata mashabiki hawaja expect kama mimi naweza nikaimba wimbo wa mapiano kutokana na aina ya muziki ambayo nilikuwa naitoa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafuta kitu ambacho kitaleta utofauti zaidi. So ugonjwa wangu hauingiliani na wimbo. Wimbo ulikuwa ni tofauti kabisa, ila siku nilozungumza hilo nafsi yangu ilinisukuma kuzungumza tu.
Ni kweli hilo tatizo unalo la moyo.
Yeah. Yeah.
Uliligundua vipi na kwa muda gani umeweza kukaa nalo?
Kumbukumbu yangu nzuri inaniambia tangu nazaliwa nilikuwa na matatizo ya kutetemeka mikono. Oh, so mara moja, so mara mbili, wewe ulikuwa unashuhudia tunakutana mara kwa mara.
Yeah.
Kwa hiyo ile hali ilipelekea kipindi naanza kuwa kwenye umri wa kiutu uzima nijihangaikie kwa nini nakuwa hivyo.
Yeah.
Mwanzoni nilikuwa naamini ni vitu vya kurithi kwa sababu nyumbani kwetu na anti yangu yeye hiyo kitu anaipata kwenye shingo, yani shingo yake muda wake inazunguka hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikaaminigi ni issue za kifamilia zaidi.
Familia, yeah.
Kwa kuwa nakuwa naona mambo yanavyoenda kidogo, nikaona niitilie maanani. Nikaanza kufuatilia na daktari wangu, si vibaya kumtaja, anaitwa Dr. Wandi, jina lake ni Mohamed Wandi.
Mm-hmm.
Yeye ndo mara nyingi huwa ananicheki naenda hivyo yani. Kwa hiyo maendeleo yangu sio mabaya, kwa watu labda ni watoe hofu.
Oh yeah.
Pengine wengine wanahisi da Mbosso tuna ugonjwa wa moyo vipi lana. Naendelea vizuri, najitahidi kuzingatia nayoambiwa kwa sababu tatizo langu mimi ni la mafuta.
Okay.
Yaani mishipa yangu ya damu imeblokiwa na mafuta. Kwa hiyo damu yangu
Do.
Mm.
haizunguki vizuri kwenye mwili.
Mm-hmm.
Okay.
Hivyo inanipelekea sometime nikilala usiku napata maumivu makali upande wa kushoto hadi nalia sometime.
Mm-hmm.
Do.
Oh really?
Yeah, afu kuna muda mikono inakuwa umeona kama hivi nilivyo, hivi ndo niko hivi.
Mm. Hivyo hivyo natetemeka hivi.
Ndo niko hivi.
Mm.
Do.
Lakini mpaka unizoee sana ndo unaweza kugundua kama mikono yangu inanitetemeka hivi.
Uka notice na nini?
Kwa nini Costa Titch?
Yeah, unasema kuna maelekezo unayafuata ya daktari alivyokupatia and stuff like that. Ni maelekezo gani? Ni vitu gani ambavyo daktari anakuambia na so far umevifanya umeona kuna improvement?
Ya kufanya mazoezi, najitahidi sana kufanya mazoezi. Mimi naye tunakutana sana mara kwa mara.
Yeah.
Kuna baadhi ya vyakula natakiwa nisile, japokuwa uchu unanitesa sana.
Kama mfano tuambie leo hapa kwenye Big Sunday Live. Umekatazwa nini na nini usile?
Vyakula vyote vya red meat zote sitakiwi kula. Nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, sijui zote sitakiwi kula.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo mimi natakiwa nile samaki, Kuku, samaki, kuku, mboga za majani.
Kuku.
Lakini nisiwe mwongo, yani kusema ukweli nisiwe mnafiki, najiba sana, yani nyama nagongaga sometimes. Yani unajua yani nyama kuachana nao unajua inakuwa ni mtiti sana.
Unazikuguta.
Oh yeah.
Unajua mtu mwingine anaweza akajiuliza imekuwaje mpaka kwenda hadharani kuzungumza.
Okay, unajua
Unajua kuna watu wengine wanaiminigi kwamba kutoa maradhi yako kwa watu au public inakuwa sio kitu kizuri. Wewe kitu gani ambacho kimekusukuma kuona okay, naweza nikashare na watu kuhusiana na tatizo ambalo ninalo?
Kuna msemo unasema mficha utupu hazai. Na mficha maradhi basi umauti humuumbua. Kwa sababu mimi ni tayari nishakuwa sehemu ya jamii na fan base kubwa, watu wana support muziki yangu kama umeona hapa. Watu kama ni vyema kufahamu, wasije siku wakasikia Mbosso kaanguka ghafla.
Yeah.
Wakaona, Mbosso kaanguka vipi? So lazima tuishi hivyo.
Hawajui chanzo.
Ni vitu ambavyo kufahamu kwao ni kitu cha kawaida, wanatakiwa wafahamu.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
watu wanajiuliza.
Tatizo lako la moyo linaingiliana na swala zima la mahusiano, ndio maana unataka kuwa single boy forever.
Ah, no, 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 no. No, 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 no.
Kwa sababu kwa mujibu wako na post yako ambao unakumbuka Lavalava pia alicomment akasema una wewe. Inahusiana na mahusiano, ndio maana unataka kuwa single boy forever.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Ni maradhi tu ambayo Mwenyezi Mungu mtu wote anampa maradhi kutokana na vile alivyomuumba.